Kitendawili cha hatma ya tume ya uchaguzi nchini IEBC huenda kikapata jibu hivi karibuni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupendekeza utaratibu utakaofuatwa kuzima joto la kisiasa nchini.
Subsequent to the agreement of the speakers, a joint select committee of both houses of parliament will be set up in accordance with the standing orders of both houses. The mandate of the committee will be strictly and exclusively limited to the matter of IEBC.
Uamuzi wa rais uliafikiwa baada ya kikao na viongozi wa kidini katika ikulu ya Nairobi, ambao sawa na washikadau wengine wameelezea wasiwasi wao kuhusu taharuki inayotanda nchini kutokana na misimamo mikali ya serikali na mrengo wa upinzani kuhusu shinikizo la kubanduliwa kwa makamishna wa IEBC na kukarabatiwa upya kwa tume ya uchaguzi.
So I do hope that our friends, after engaging with religious leaders and other members of our society, will also accept for us to follow this particular ground and resolve the impasse of the IEBC within the framework of our agreed sacred document, which is our Constitution.
Kinara wa Cord Raila Odinga ameunga mkono uamuzi wa rais na kusema ametekeleza yale waliokuwa wakishinikiza tangu awali kuhusu umuhimu wa majadiliano ili kutatua utata unaokumba IEBC. Odinga amesema kamati ya Cord iko tayari kwa majadiliano, huku akiahidi kutoa taarifa kamili hapo kesho kuhusiana na swala hili. Msimamo wake ukipigwa jeki na kinara wa chama cha Amani Musalia Mudavadi, huku akitumai kuwa uamuzi wa rais sio njama ya kuwahadaa vinara wa upinzani na wafuasi wao.
A time comes when we all have to accept as a people that there must be some things that we hold sacred. There must be some things that we must all abide to.
Jamii ya kimataifa pia ilishinikiza hatua iliyochukuliwa na serikali hii leo. Mabalozi wa kigeni pia walifanya vikao na vinara wa upinzani na kuwaarifu kuwa hawaungi mkono mikakati ya fujo kusuluhisha swala la IEBC na kutaka Cord ifuate taratibu za kikatiba zilizo na misingi yake bungeni. Uamuzi wa rais huenda ukawa ndio hatua ya kwanza katika utatuzi wa swala la IEBC ambalo limewatia Wakenya wengi kiwewe. Hapo kesho wabunge wa muungano wa Jubilee wanakongamana kuamua ni nani watakaowakilisha kwenye kamati hiyo ambalo jukumu lake litakuwa ni kukitegua kitendawili cha IEBC. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika ikulu ya Nairobi.